Wamepoteza uwezo wa kuendelea kuongoza. Yaani Mungu anataka kufanya mabadiliko ya uongozi, lakini wao wanatumia nafasi zao kupinga mapenzi ya Mungu. Hii si halali, hii si sawa, hii si haki, hili haikubaliki. Na naomba washirika, wachungaji, watumishi wa TAG, tusiliunge mkono jambo hili. Kama Mungu anapenda kuendelea, tumpe nafasi. Kama Mungu hapendi aendelee, asitulazimishe tufanye jambo ambalo hata nafsi zetu zinatusuta ya kwamba jambo hili si haki, jambo hili si halali, jambo hili si sawa. Nadhani ndio maana mzee yule akasema kipindi cha uchaguzi Yesu angerudi. Kundi la pili. Kundi la pili kwa upande mwingine ni kundi lile lililo na vituko vya kipagani vilivyojaa hila, tena naweza ukaongezea na ushetani, vinavyofanywa na watu wanaoutaka uongozi kwa gharama yoyote, hata ikibidi kutumia mbinu chafu ili wapendekezwe na kuteuliwa kuongoza watu, hata kama sio chaguo la Mungu. Maka watu bwana wapo, yaani akilala hivi sasa, mimi bila uaskofu sipumui. Sasa si uende tu mbinguni? Kama uaskofu ndio unakufanya upumue au uangalizi, si uende tu. Naomba nitumie nafasi hii kuwatia moyo, tusiwakubali watu hawa, tusiwapitishe watu hawa. Makundi yote haya mawili hayako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kama unampenda Mungu, utaridhia mapenzi yake na utayafurahia mapenzi yake. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu huweka watu kwenye uongozi mpaka tukitafuta sababu anayo yeye, lakini sisi mwenyewe tunasikia huyu. Maana wakati mwingine ziko sifa za uongozi ambazo wewe huzijui, lakini Mungu anazijua. Mpaka usikie akisema ndio atakuambia mimi niliua dubu, niliua simba, na huyu Mfilisti huyu atakuwa mmojawapo wa wale. Kwa macho utamdharau kwa sababu hukuwahi kuona na hujuagi kama dubu mtu aliyepakwa anaweza kumshika ndevu akamnyang'anya kondoo. Turuhusu mapenzi ya Mungu. Nasema turuhusu mapenzi ya Mungu. Na Mungu akisha kutupa viongozi, tusisikie mtu anasema lakini lakini. Maana huwa tunamaliza uongozi alafu unasikia manunguniko, manunguniko, manunguniko. Unanungunika nini? Unamnungunikia nani? Na uchaguzi tumefanya hadharani peupe mbele za Mungu. Kama huyo unayemtaka wewe, Mungu angekuwa anamtaka, sangemweka kwenye nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawasihi matokeo yatakapotoka tuyapokee, tuyafurahie na tumshukuru Mungu. Kwa sababu wakati mwingine Mungu hubadili maongozi kwa sababu zake na kwa faida zake. Kwa hiyo tuwe tayari lolote ambalo Bwana atataka kufanya. Na yeyote atakayekuwa hakupata fursa ya kuendelea, tusimzomee. Jamani, sawa eh? Tusimzomee.
Na uongozi una majira yake. Kama majira ya uongozi yamefika mwisho, sio tatizo. Bado wito wako wa msingi upo. Bado wewe ni mchungaji. Uchungaji wako hujaondolewa. Bado wewe ni mpakwa mafuta. Upako wa mafuta wako haujaondolewa. Bado neema ya Mungu juu yako ipo. Ya nini kupata shida? Nilikuwa katibu wa jimbo la Zanzibar. Kwani niliendelea? Ilifika mahali uongozi ukafika mwisho. Nilikuwa katibu wa jimbo la Morogoro Kaskazini. Kwani niliendelea milele? Ulifika wakati uongozi ule ukafika mwisho. Sasa hivi kwa neema ya Mungu mimi ndio katibu mkuu. Kwani nitakuweko kwenye kiti hiki milele? Kuna wakati utafika mwisho, nitapisha wengine waendelee. Na jambo hilo likifanyika itakuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na inakuwa amani. Kwenye kanda ya kusini magharibi na kaskazini magharibi tumemaliza majimbo sijui yako mangapi haya. Lakini kumetokea mabadiliko makubwa tu. Na nilifurahia sana mtu mmoja wa Mungu wakati anatangazwa matokeo hakupata nafasi. Yaani namna alivyomkaribisha mwenzake anavyoingia madarakani. Nikasema neema ya Mungu iko na huyu mtu. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukatoka kwa kitambo ili ukajitafakari. Alafu unashangaa baada ya muda Mungu amekurudisha. Imetokea Zanzibar, imetokea Tanga. Waliwahi kuwa maaskofu zamani, lakini kwenye uchaguzi pa unashangaa jamaa amerudi. Na unajua ukirudi unasema safari hii sifanyi makosa tena. Kwa sababu watu wanapokuondoa kuna sababu, na wanapokurudisha pia kuna sababu. Jamani, amina. Kwa hiyo wakati wa kujitafakari pia ni vizuri sana, kwa sababu wakati mwingine ukiwa nje unaona vizuri. Hujawahi kuona kwenye mpira yule aliyekaa kule jukwani anasema hivi, pale angezima mpira, alikuwa asipige pale, sababu angeutuliza pale. Sasa pale ndo angekuwa amemuona kipa vizuri. Turuhusu mapenzi ya Mungu, ndio hoja yangu, kwamba tunatoka au kwamba tunabaki, kwamba wale tunaowapenda wanatoka ama wale tunaowapenda wanafanya nini? Wanabaki. Naomba kusikia amina kubwa. Na ninapokaribia kumaliza, naomba ieleweke, uongozi upo. Andika sababu ya uongozi. Uongozi upo ili kutimiza kusudi la Mungu na sio vinginevyo. Kwa nini uongozi upo? Uongozi upo ili makusudi ya Mungu, shauri la Mungu liweze kufanikiwa. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala akawekwa pamoja na baba zake. Alilitumikia nini? Shauri la Mungu. Neno hili shauri la Mungu kwa lugha nyingine ndilo kusudi la nani? Mungu anakuleta kwenye nafasi hiyo kwa sababu ana shauri anataka litimizwe, ana kusudi anataka litimizwe. Naomba tuingie kwenye uchambuzi wa fungu la maandiko. Kuna tofauti ya namna viongozi wa kiroho wanavyopatikana na viongozi wa kawaida wanavyopatikana. Iko tofauti. Na naomba kabla sijaingia kwenye kina cha uchambuzi wa fungu la maandiko tulilolisoma, nitanabahishe tofauti ya namna viongozi wa kiroho wanavyopatikana na viongozi wa kawaida wanavyopatikana au viongozi wa kimwili. Nianze na namna viongozi wa kiroho wanavyopatikana. Naomba Zungumza jambo moja la msingi sana. Kiongozi wa kiroho anawekwa na Mungu kwa kuwa anapatikana kwa njia ya kimungu. Iandike hiyo sentensi. Kiongozi wa kiroho anawekwa na Mungu kwa kuwa anapatikana kwa njia ya kimungu. Na naomba nifanye mchanganuo kidogo kwenye pointi hiyo. Nimewekea vipengele A mpaka E. A, hupatikana sio kwa njia ya kampeni. Hapatikani kwa njia ya nini? Ya kampeni. Ukiona mtu anajipigia debe, nichagueni mimi, hiyo ni dalili ya kwamba Mungu amemkataa. Wachungaji mmesikia? Wazee wa kanisa mmesikia? Ukiona mtu anapita pita anasema ni mimi, anasema ni mimi, kwenye uongozi wa kiroho, hiyo ni dalili ya msingi kabisa ya kwamba huyo mtu Mungu amemkataa. Na ninayo mifano tele ya watu ambao Mungu aliwakataa, akasema mimi huyo nimemkataa. Na ni kitu kibaya mtu mwenye roho wa Mungu, mtu uliokoka, mtu unayempenda Mungu, Mungu aliyekuita kuja kulitumikia kusudi lake, unachagua viongozi kwa sababu walikupigia kampeni. Wewe ni mtu mbaya sana kwenye kanisa letu hili. Sisi tumetoka kwenye maumivu. Hili kanisa mpaka hapa lilipofika tumeteseka. Wazee wetu wamehangaika sana. Alafu umepiga nauli, umesafiri kutoka huko ulikotoka, unakuja kutuletea kiongozi aliyejipigia kampeni, nichague mimi. Ningekuwa na uwezo wa kuita radi, basi sina. Lakini wewe ni mtu mbaya sana wewe. Unatuingiza kwenye matatizo makubwa. Unatuletea mtu atakayetutesa. Mtu ambaye neema ya Mungu haitakuwa pamoja naye. Maana wewe mkono wako sio mkono wa Mungu. Wewe hutakuwa Roho Mtakatifu kwake, wala hutakuwa kibali kwake. Anahitaji kibali cha Mungu kuongoza watu. Alafu unachagua mtu kwa sababu amekupigia kampeni. Tusichague sura za watu. Tusione kama wanadamu wanavyoona, tuone kama Mungu anavyoona. Naomba kusikia amina. Hupatikana sio kwa njia ya rushwa. Viongozi wa kiroho hawapatikani kwa njia ya rushwa. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu 23 mstari wa 8, Kumbukumbu 23 mstari wa 8 kwamba rushwa inapofusha macho na inapotosha haki. Sichague mtu kwa sababu ya rushwa. Kula rushwa ni haramu. Na kama umeshakula rushwa, Mungu akuponye. Maana ukishakula cha mtu, roho huwa inakusuta. Roho huwa inafanya nini? Inakusuta, unapoteza ujasiri. Basi tundu pekee la kujiponyea ni kwenye kura ya siri, kwa sababu hataona unachokiandika. Mtii Mungu. Unajua, nilisuluhisha ugomvi wa mtu na mke wake kwenye uchaguzi uliofanyika zamani mahali, kwa sababu anagombana na mke wake, anamuuliza mke wake, nimeshindwa kwa kura moja, naomba kujua wewe kura yako ulimpa nani?
Mzuri na wewe ni kiongozi mzuri, lakini hii nafasi hutoshi. Jamaa aliwaka, yaani mke wangu mwenyewe, mimi sikubali, mimi sikubali. Kesi ikanifikia, tukaimaliza kwa amani, na sasa wanaendelea vizuri sana. Unaweza ukawa huko hapa ni mama mke wa mtu, wewe ni mchungaji na mume wako ni mchungaji. Piga kura ya Mungu, sio ya mume. Kama hatoshi, hatoshi tu. Na kama una ujasiri wa kumwambia dada ya hapa kwamba sikukuchagua wewe, sawa. Lakini kama hauna huo ujasiri, usilete matatizo nyumbani. Kura ni ya siri. Tusiulizane baada ya hapo ulimpa nani. Mwambie mimi nilimpa Mungu, muulize yeye. Maana kura hii tunampa nani? Mungu. Na naomba kusikia makofi. Vipi nzuri? Hata kama amekaa hapa pembeni, usimuonyeshe unaandika nini. Na ningekuwa na ujasiri wa kuwapangua hapa, hakuna kukaa na mkeo, ningefanya hivyo. Lakini nasema hivi, kama Bwana aishivyo, kura ni siri. Tuache Mungu afanye kazi yake. Si kiongozi wa kiroho hupatikana kwa matokeo ya maombi ya watu wa Mungu. Anapatikana kama matokeo ya nini? Ya maombi. Ndio maana tumefunga, ndio maana tumeomba, ndio maana leo hatuli. Ingawa wengine nimepata taarifa wamekula, lakini sisi tutawabeba kwenye maombi yetu. Sisi tumefunga. Jamani, amina. Kwa nini tumejidhiri hatuli hatunywi mpaka tumepata kiongozi? Kwa sababu tunataka Mungu mamlaka yake ndio iamue nani anakuwa kiongozi. Jamani, sawa si sawa? Nimeruka eh? Nimeenda kwenye E badala ya D. D tayari. Sasa twende D. Anapaswa kuwa na sifa za msingi zinazokubalika kibibilia na kitaasisi. Awe na sifa za nini? Za msingi zinazokubalika kibibilia na kitaasisi. Maanake tunarudi kwenye yale maandiko yetu ya msingi. Lakini hii awe pia na uwezo wa kutekeleza majukumu ya kitaasisi katika kutimiza kusudi la Mungu. Awe na uwezo wa kutekeleza majukumu ya kitaasisi katika kutimiza makusudi ya Mungu. Sasa wewe unataka tupate kiongozi ambaye hata yale yaliyo ya kanisani kwake ya kitaasisi hayawezi. Anawezaje kusimamia watu wote hawa kutekeleza makusudi ya kitaasisi? Yaani tuna wachungaji ambao huwa anachagua lini aende kanisani. Ana uwezo wa kusema mimi leo nimechoka, siendi.
Ni kweli.
Yaani Jumapili kabaki nyumbani. Ngoja niwaulizeni watumishi wa Mungu, hivi ukienda hospitali kuna mtu ana shida ya damu, hivi watakutaka utoe damu bila kukupima kwanza? Uliwahi kuona hivi? Unajua kwa nini wanakupima? Unajua kwa nini wanakupima? Waone kwanza kama wewe inakutosha. Si ni sawa? Kuna watu wamekuja kwenye uongozi wakafa. Badala ya uongozi kuwainua, uongozi ukawaua. Kwa hiyo mama mchungaji, kama wewe ni mpiga kura na unajua kiroho cha mumeo, usimpe kura, utamuua.
Maana kama kale kamzigo ka kanisani tu kanamtoa kamasi nyembamba, mzigo wa jimbo atauweza wapi? Shughuli za kanisa la mahali kuna wakati anatoroka, maana anatangaza kanisani tufunge, nyumbani anakula. Na mama, unajua mifungo mingi tu ya kanisani hafungi. Sasa, mama mchungaji, leo najisikia kama sivyo ndivyo sivyo hivi, fanya maarifa. Na umeshafanya maarifa mengi, unataka huyo aongoze nini? Jimbo. Ataliongoza jimbo, ataongoza section, ataweza wapi? Tuchagulie kamanda, tuchagulie mtu mwenye uwezo anayeweza kubeba majukumu ya kitaasisi. Lakini kama mtu anasema hivi, haya mambo ya mpango mkakati, mi kama kuna vitu vinanikera, mchungaji ukae kazi unajaza tu, unajaza tu, utafikiri kliniki. Mimi nimeshachoka. Sasa huyu tunampa uongozi wa nini huyu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunampa uongozi wa nini? Mtu ambaye hata vikao vya baraza la wazee la kanisani kwake anakuambia mimi kama kuna vitu vinanikera vikao. Sasa huyu kwa sababu taasisi ni vikao. Taasisi ni nini? Ni vikao. Sasa mtu vikao haviwezi. Na wala usiniangalie vibaya, hakuna aliyeninong'oneza. Tusiangaliane vibaya hapa. Unaniharibia picha. Siharibu picha ya mtu yoyote hapo, hamna picha ya mtu inayoharibu.
Imekaa vizuri. Iko rohoni kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunaendaga baraza kuu, tunaendaga mkutano mkuu. Si mnawafahamu wachungaji ambao huwa hawakai kwenye vikao? Si mnawafahamu? Si mnawafahamu? Sasa kama mtu vikao vinavyoleta maamuzi ya kitaifa hawezi kukaa, anatoroka. Leo tunataka awe mwangalifu. Hivi tuna akili sawa sawa? Huyu damu inamtosha mwenyewe, tena haimtoshi, inatakiwa tumuongezee damu. Kwa sababu safari moja mimi tukiwa Zanzibar, kuna kijana mmoja kanisani akawa ana shida ya damu. Kumbe bwana sio wanene ndio wana damu. Nikachagua wanene wanene, wewe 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 wewe, twende wapi? Hata kama sio grupu lake, utatoa itaingia kwenye benki ya damu, atakupa ile ya grupu. Ndugu yangu, kupima hiyo. Akatokea kijana mmoja bwana, ana afya nzuri, si akalazwa. Ikabidi tumemtolea damu yule ambaye tulikuwa tumeenda kumtolea damu, na yeye akamzuia, uondoki hapa mpaka wamekuletea damu na wewe uwekewe damu, kwa sababu wewe una damu ndogo sana, utaanguka.
Amen.
Sasa kuna wengine damu yao iliwasaidia tu kufika leo, wamaliza nini? Uongozi. Ukimtwisha tu hapa.
Amen.
Kwa kweli imeleta gumzo za ndani ya nyumba. Mtu ambaye damu haimtoshi anatosha, anafaa kutolea watu wengine damu? Lazima awe mtu mwenye uwezo wa kubeba majukumu ya kitaasisi. Hiyo nilikuwa nazungumza juu ya uongozi wa kiroho. Mtu huyo anapatikana yule ambaye amewekwa na Mungu na kwa njia ya nini? Lakini uongozi ule mwingine ule uongozi mwingine ule ni wa tofauti sana. Uongozi wa kimwili au uongozi wa kawaida pamoja na sifa zingine. A, kuwekwa na watu Kwa ajili ya watu. Ule uongozi wa kawaida ule ni uongozi wa mtu anawekwa na watu kwa ajili ya watu. Ni tofauti kabisa na uongozi wa kiroho. Ndio maana ule una kampeni, kwa sababu ni watu wanakuweka. Uongozi wa kiroho hauna kampeni, una maombi, kwa sababu unawekwa na nani? Na Mungu. Nena tena kwa hofu. B, ule wa kimwili unawatumikisha watu, ni ubosi, ni ubwana mkubwa. Lakini ule wa kiroho ni utumishi, ni utumwa, ni servanthood. Siku moja mimi nikawa nawauliza wazee wangu wa kanisa, nikawa nawaambia hivi, nyinyi mnaokuja ibadani kwa kuchelewa, mnadhani mimi nakuja ibadani saa ngapi? Nawafundisha utumishi wa kutumikia watu. Mnakuja ibadani kama mnavyokwenda maofisini kwenu. Uongozi wa kiroho ni utumishi, ni utumwa, ni kutumikia watu. Mzee wangu mmoja, mwalimu wa chuo kikuu, mwalimu wa sekondari ya Mzumbe, akataka kujua, maana kila hata nikiwahi vipi nitamkuta mchungaji kanisani. Na kujua mchungaji huwa anakuja saa ngapi? Akaja saa 12 kasoro akanikuta. Akaja siku nyingine akasema nitawahi zaidi. Akaja saa 11 akanikuta. Akasema nitawahi zaidi. Akaja saa 11 kasoro akanikuta. Akasema nitawahi zaidi. Akaja saa 10 akanikuta. Baadaye akaniuliza, kwani baba huwa unalala kanisani? Nikamwambia, unapoiona neema ya Mungu hii sio bure. Kuna kujitesa, kuna kujidhili, kuna kujiumiza, kuna gharama kubwa. Na kila mmoja hulipa gharama kwa kadri ya neema iliyo katika maisha yake. Sio swala la kuigana. Lakini itoshe uelewe ya kwamba iko gharama ya kuwatumikia watu. Iko gharama ya kuwatumikia watu. Ukitaka vitu vitokee tu havitokei. Ukiona kuna huduma, kuna kanisa linapaa, linaenda, kuna viwango, mchungaji analipa gharama huyo.
Ni kweli.
Sio bure. Wewe anzisha michango ya ujenzi wa kanisa, michango, wewe mchango hapa, wewe mchango, michango. Alafu wewe unaminyaminya macho uone kama kuna michango itatoka. Utavibukubuku na vibuku mbili ndio vitatoka. Lakini nenda kwenye yale makanisa ambayo yamesema hivi, zawadi ya sikukuu kwa mwaka huu ziende zote kwenye ujenzi. Wanachanga, wanapata milioni 1, zote zinaenda. Wanachanga kuku zote zinapigwa mnada. Nachanga vitenge na kanga zinapigwa mnada vyote. Ndio unaona sasa utoaji unafumuka. Kwa sababu wanaona utumishi, wanaona dhabihu, wanaona kujitoa. Wewe unawaambia tu tuchange, tuchange, wewe kuku tukileta zote fio. Si kama unanielewa mtumishi wa Mungu? Ukiona kobe yuko juu ya ukuta, ujue kuna mtu amefanya nini? Maana kawaida kobe huwa akaagi juu, aliendaje? Ukiona vitu vinatokea, kuna mtu alilipa dhabihu, kuna mtu amejitoa. Unapoiona TAG inakwenda, TAG ina mapesa, TAG ina miradi, tuna mtu dhabihu yake sio ya kitoto, dhabihu yake ni kubwa. Hivi ametuambia pale makao makuu, hakuna posho za maana hapa, tupeane posho za kawaida ili mambo yaende, kwa sababu tukianza kupeana maposho makubwa, hata tukitaka kulipana milioni 20, milioni 30 hapa zipo, lakini kazi ya Mungu ina mahitaji makubwa. Kwa hiyo tupate tu vidogo vidogo vya kusaidia, kesho tuamke twende shambani, na huyu Mungu huyu aliyewaita atatunza.
Lakini mnapata viongozi ikifika posho. Nikasikia mwangalizi mmoja anasema hivi, tumechaguliwa ili tule. Tumechaguliwa ili tule. Yaani mwangalizi anatembea na open check. Ilisha sainiwa na katibu na wale wenzake. Sainini hapa, anatoa macho na gombana kabisa. Saini kabisa. Kawaida hii ni hela yangu. Kwa hiyo saini kabisa hapa, sio nikiwa na shida ya hela mpaka nije niwaombe ombe. Na waomba omba nini? Kati pesa zangu. Au mjui nilichaguliwa mimi. Wale kwa kutafuta amani wana saini cheki. Kwa hiyo akijisikia anatamani nyama choma ana saini. Mama mchungaji katoe. Wow. Wanajigidia tu. Hakuna maendeleo, hakuna wanafunzi wanaosomeshwa, hakuna upandaji wa makanisa, hakuna kununua nini viwanja, kwa sababu hela zote zinapigwa. Mnaenda kwenye ripoti. Ripoti inasema inatakiwa 25% ndio itumike kwa ajili ya shughuli za ofisi, 75% ya pato lote la nini la jimbo na pato lote la sehemu iende kwenye maendeleo. Lakini njooni msome mkeka. Taarifa yenyewe ni magumashi, yani imepigwa, yani andika hapo. Wewe andika bwana. Kama huwezi nipe niandike mwenyewe. Mwangalizi ndo anaandika ripoti. Ukishaona ripoti ya jimbo inaandikwa na askofu mwenyewe, ripoti ya section inaandikwa na mwangalizi mwenyewe. Hatuna mwangalizi hapo, tuna kivuli tu. Na uzuri leo ndio siku ya vichinjio. Tufanye maamuzi leo, wanaotoka na wanaobaki, na tubaki na amani, tusiuane huko mtaani. Wewe umenitoa. Kama lawama zote mnileteni mimi. Haya ni mambo ametuletea katibu mkuu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eti tumechaguliwa ili tule. Kama ulikuwa unataka pesa, sikafanye biashara. Unataka mapesa ya utajiri, ziko shughuli za utajiri huko nje. Utajiri unakuja kuutafutia kwenye uongozi. Kuna roho za watu zinakufa dhambini. Kuna mtu ananyongwa na majini huko, wewe unachukua zote. Hii haiwezi kuwa sawa. Ndio maana tunataka kiongozi mwenye uwezo wa kubeba majukumu ya kitaasisi. Tusimpeleke kiongozi ambaye akiziona hela anakufa. Kuna watu hawatakiwi kukaa karibu na hela za watu wengine. Si ni sawa? Si ni sawa? Yaani yeye ili awe salama, hela za watu wengine zisiwe katika mamlaka yake. Kwa sababu akikaa karibu na hela ni matatizo. Watu wanaenda kwenye vikao na Panadol kwa sababu akiona hela kichwa kinauma hizi na yani nazifanyaje hizi? Yani yeye hela. Hapana bwana. Huyu damu inamtosha yeye. Huwezi kumtosha wewe. Natumia muda mrefu kuweka msingi ili tukifanya maamuzi tusikosee. Nasema tusikosee. Wazee wa kanisa mpo? Naomba tusikosee. No, maana nyinyi wenzetu mna nafasi ndogo sana ya mapiko ya kiuongozi kama tulionayo sisi viongozi wengine. Kwa hiyo mnaweza mkawa mmekuja hapa lakini mna dhana za kishabiki, mna dhana za watu kwenye vichwa vyenu, sio dhana ya Mungu. Naomba nitumie nafasi hii, kama ulikuja na dhana ya kibinafsi, achana nayo. Huyo mtu kwenye akili yako piga chini, weka ambaye Mungu anakupa. Sawa si sawa? Kwani ataona?
Amina.
Ni kama nasikia kimoyo, lakini katibu naharibu. Sasa naharibu wapi?
Hapo hapo baba.
Naharibu wapi? Hebu nisaidie kumuuliza jirani, anaharibu wapi katika hapo? Anaharibu wapi? Wewe ndio jirani yako, anaharibu wapi? Anaharibu wapi? Nisaidie kumuuliza, kwani kakutaja? Kakutaja jina? Sasa unakosa amani ya nini?
Iko rohoni kabisa hiyo.
Nimezungumza A, si ndivyo? Na nimezungumza na B, si ndivyo? Twende C. Yule wa kimwili hung'ang'ania madaraka kwa nguvu.
Nguvu. Yule wa kiroho hata kama ana sifa asingependa kujiweka kimbele. Nenda kasome maandiko yako toka enzi za kina Yeremia, akina Musa, wote uone kama walikuwa wanasema mimi nafaa. Wote walisema mimi na kigugumizi, mimi mtoto mdogo, hii kitu. Kwa sababu kumtumikia Mungu sio shughuli ndogo. Nilisikia mtu mmoja anasema hivi, ukiwa mshirika asilimia za kwenda mbinguni ni nyingi sana. Ukishaanza kuwa shemasi zimepungua. Ni asilimia ngapi sijui. Ukiwa mzee wa kanisa zimepungua zaidi. Asilimia ngapi sijui. Ukiwa mchungaji ndio tunaingia kwenye matatizo. Ukiwa kwenye level ya section na ukifika jimboni ndio balaa. Kwa sababu utahitaji kuwa mwangalifu zaidi kadiri unavyopanda. Riski ya Ukristo wako inakuwa kubwa kadiri unavyoendelea juu. Riski ya Ukristo wako, hatari ya Ukristo wako, unauingiza Ukristo wako kwenye eneo lenye hatari zaidi kadiri unavyoendelea kuwa kwenye nafasi ya juu. Alafu wewe unachoona ni hela, wewe unachoona ni jina, wewe unachoona ni umaarufu, hauioni ile hatari. Watu wenye akili walimwambia Mungu, kama hautaondoka na mimi hapa sinyanyui mguu. Hao ni watu wenye akili ya kiroho. Na unaona Mungu anamwambia hivi, mimi ni Mungu mliye na uwezo, kama ni magari nitakupa, kama ni majumba nitakupa, kama ni mashamba. Andika sifa za uongozi wa kibibilia, uongozi wa kiroho kibibilia. Sifa za uongozi wa kiroho kibibilia. Nitataja zile za Timotheo, alafu nitataja zile za Tito kwa haraka. Hizi unaweza ukaandika tu ile andiko kwa sababu ziko kwenye andiko moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ninachokuongezea hapa. La kwanza kwenye kile kitabu cha Timotheo tulichokisema, awe mtu asiyelaumika. Awe mtu asiyelaumika. Lakini mbili, awe mume wa mke mmoja. Asiwe mtu ambaye tunasikia harufu harufu ya kwamba huyu jamaa akiona sketi mapigo ya moyo huwa yanabadili spidi. Sio kuna watu sio wana shida gani? Yaani akiona sketi yuko yala. Asiwe mtu wa namna hiyo ambaye ana shida ya kimahusiano na watu wa jinsia. Yaani tunasikia sikia kelele kelele. Sasa tutaki mtu anayefanya nini? Awe mume wa mke mmoja. Biblia inasema jambo la tatu, awe mwenye kiasi na mwenye busara. Mwenye kiasi na mwenye busara. Unajua kiasi ni ule uwezo wa kujizuia. Sio mtu ambaye anaweza akakasirika na akasusa. Hatutaki mtu wa namna hiyo. Mtu mwenye kiasi, lakini mtu pia ambaye ana busara. Mtu ambaye anaweza kuhifadhi mambo ya watu.
Amina.
Si unaelewa? Kwa sababu mchungaji, wewe ukiwa kiongozi, umechaguliwa kuwa mwangalizi au umechaguliwa kuwa askofu, watu watakuja kukuambia mambo na mengine ni mambo ya ndani. Mimi naenda kwa kiongozi wangu, nina jambo limenisibu, yeye ndio mchungaji wangu. Ninaenda kuanguka miguuni pake, namwambia mambo yangu, mambo ya nyumbani kwangu, mambo ya maisha yangu, alafu ninayakuta mtaani. Alafu bado hapa nataka mimi nipige kura ya ndio, hapo hamna. Jamani, amina. Jambo la nne, mtu wa utaratibu. Mtu wa nini? Wa utaratibu. Na maandiko yanasema enendeni kwa utaratibu katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Mtu wa utaratibu. Kama kuna mtu amenifundisha kuishi kwa utaratibu ni baba mtoka mbali.
Anasema usiamini kitu chochote kiko sahihi, hata kama uliyemtuma ni malaika, mpaka umethibitisha kiko sahihi. Hiyo ndio kanuni yake. Anasema usiamini chochote ulichoagiza kiko sawasawa, hata kama uliyemtuma ni malaika, mpaka umethibitisha kiko sawasawa. Kwa hiyo ni mtu mwenye follow up ya detail kila kitu. Hata kama amekutuma kutengeneza ratiba, atakwambia nione, rekebisha, rekebisha, utaenda utarekebisha, nione, rekebisha, rekebisha, utaenda nione, rekebisha, mpaka anakwambia hivi, kwani wewe akili zako zimeenda wapi? Yaani nakueleza uelewe au utoshi kiti. Ukikaa tena sema Mungu nisaidie niandike vizuri, sababu ni mtu detail. Tunataka kiongozi ambaye ana uwezo wa kufuatilia mambo, sio mambo yanaharibika, mambo yamekufa, mpaka ukimuuliza mwangalizi, kanisa fulani unalifahamu? Kwani hilo kanisa nalo liko kwenye section yangu? Yaani hata makanisa yake hayajui. Sio yanaelewa. Una habari kuna kanisa limefungwa, huu ni mwezi wa 3. Anasema hey, limefungwa kwa sababu gani? La. Maana hana vikao vya mwezi huyu. Unajua kwa nini tuna vikao vya kila mwezi? Ni kupata ripoti ya uhai na maendeleo ya nini? Ya kanisa. Kanisa limefungwa miezi 3. Kiongozi hana habari. Unamuuliza baba askofu, una makanisa mangapi? Unajua maswali mengine hayako kiroho kabisa. Ai, kazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa utaratibu. Na sifa zingine zimetajwa hapo. Awe mtu mkaribishaji. Na hii kwenye ukaribishaji sijui niseme, sijui niache. Si ndio mnapata wageni jimboni, mnapata wageni section. Kamati inakaa inasema hili mnapata mageni kanisani. Sasa kama unapiga panga bahasha ya mgeni kanisani, wazee wanakaa wanasema hivi, 50,000 hii tumbariki mgeni, na ili ndio sadaka ilitolewa. Jamani, sadaka ya upendo inatoka kabisa hapa, sadaka ya upendo na imeelekezwa kabisa, tumbariki nani? Mgeni. Na wewe si ndio utakayeongea naye wa mwisho, baba mchungaji. Baba mchungaji anapewa, yaani anaenda anaacha 10,000, 40,000 anavuta anatia wapi? Mfukoni. Sasa unaponiangalia wewe unafikiri kuna mtu amenong'oneza? Wakati tunatazamana hivi. Naona watu wanatazama vingine.
Sema baba.
Huyu hana moyo wa ukarimu huyu. Sasa mwangalizi anafanya hivi kule section. Huku jimboni nako ni hivi. Wewe unafikiri tungekuwa tunapata wageni wa kitaifa wanaotuhudumia kwenye maconference yote kama yule baba asingekuwa na moyo wa ukarimu? Tena sema kwa makuu watu na change tunatoa dola. Nasema wabariki hao wageni hao. Halafu unapewa dola zimepanga hivi. Halafu nyumbani hakujaeleweka. Inataka uwe muokoka sana.
Amen.
Yaani hata kama unazitoa na roho inauma, zitoe kwa sababu ndio baraka yako. Leo hapa pazuri leo. Na mimi simalizi mapema yani.
Amina.
Sikia unasema sasa hii injili gani isiyoisha? Ishe kwenda wapi? Tumekuja hapa hatuli mpaka kesho asubuhi. Sasa tunamaliza tunaenda wapi bwana? Nafurahi wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale mliokula basi bwana, hamna kula tena. Watu wanapiga nini? Panga. Meza basi mate kidogo, unaona mate yamekuwa machungu. Hapa Biblia inasema hivi, huyo mtu awe mkarimu.
Mkaribishaji. Sifa ya kiongozi wa kiroho awe mkaribishaji. Sifa nyingine, ajuaye kufundisha. Ai, wengi tunajua. Sasa tusingekuwa tunajua kufundisha, tungechungaje makanisa? Si mtu aliyezoea ulevi. Sijui labda yupo, lakini sidhani kama kuna mpiga konyagi hapa. Mimi sisi wote tumeokoka vizuri. Si mpiga watu. Hili nitaizungumza kidogo, kwa sababu anatakiwa awe mpole. Mtu ambaye akikasirika anamzaba mkewe makofi, anawezaje kuwa kiongozi wetu? Maana tuna wachungaji wanapiga wake zao, alafu anamlaumu. Unaona sasa, nilikwambia mimi usio unanikasirisha, umenipoza hivi hivi. Sasa angalia sasa, alishakupiga alafu analia, apita kidogo hii, ndugu nisamehe, sirudi tena. Siku akikorofisha teke, unaona sasa mpaka nimerudia. Sasa huyu anafanya kuwa kiongozi wetu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nimezungumza tu wanaume sana, lakini wako wakina mama akikasirika vikombe huwa vinajua. Leo kuna mwanamke humu amekasirika. Namkumbuka mama mmoja aliachwa na mumewe kwa sababu ya hasira zisizo na mipaka. Alikuwa akikasirika anachukua visahani, vikombe, vibakuli, anabamiza kwenye ukuta, vinapasuka pasuka. Baba ananua tena, maisha yanaendelea. Aliachwa siku aliyepasua TV. Alikasirika. Akasema kwa kweli inatosha. Mama kasirika lakini kwa kiasi. Ukasirika lakini kwa kiasi. Maana hasira hasara. Na hasira inakaa na kudumu kwenye kifua cha mwanaume au mwanamke pumbavu. Sasa tunachaguaje kiongozi ambaye ana sifa za neno ambalo sipendi kulisema, mmelisema nyinyi? Lazima awe mtu anayeweza hasira yake. Ni sawa si sawa? Awe kiongozi ambaye akikasirika anaweza akaidhibiti hasira yake. Lakini kama mtu akikasirika hana uwezo wa kudhibiti hasira yake, msimpe mamlaka, kwa sababu mamlaka ni upanga, mamlaka ni silaha. Mnajua kabisa huyu jamaa ana matatizo ya ufahamu, mnampa silaha. Akimuumiza mtu hapo hamna kesi. Jamani, sawa si sawa? Imeeleweka?
Vizuri.
Imeeleweka? Unajua iko sifa hapa inasema asiwe mtu wa kujadiliana. Unajua ile neno maana yake? Mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi wakati wa nyakati ngumu. Haina maana kwamba kujadiliana ni jambo baya, lakini tunahitaji kiongozi wakati wa nyakati ngumu ana uwezo wa kukomandi maamuzi, na tukajua we have a leader. Wewe unaonaje mama, kama una mume alafu mambo yamekuwa magumu, wewe unalia sijui itakuwaje, na yeye mume naye unajua kuna mume hapa ndani, kwa sababu yeye alitakiwa kutoa nini? Maamuzi na mwelekeo. Ndio maana ya uongozi. Uongozi ni uwezo wa kutoa mwelekeo na uwezo wa kusimamia nini? Maamuzi. Tunataka tupate mwangalizi, tunataka tupate katibu, tunataka tupate makamu, tunataka tupate mtunza hazina, tunataka tupate askofu, tunataka tupate kamati yenye Ukiwa unaongozwa na kiongozi ambaye anaona udhaifu, haoni strength ya kimungu ndani ya watu wa Mungu, mna bahati mbaya sana. Kwa sababu Biblia inasema likiwepo jambo lolote lililo jema, lolote lenye kupendeza, lolote lenye sifa njema, likiwepo uzuri lolote, litafakarini hilo. Lakini shetani atakwambia ukiwa na udhaifu wowote, ukiwa na unyonge wowote, ukiwa na, anasema wewe usiangalie kule ambako Mungu atakupa neema, angalia huko ambako mimi. Sasa kiongozi gani? Tunataka kiongozi ambaye anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yes. Pointi sana hii.
Wakati kila mtu anasema haiwezekani, kiongozi anasema inawezekana. Kila mtu anasema tumekwama, kiongozi anasema yuko Mungu atatukwamua. Kila mtu anasema hili jambo ni gumu, kiongozi anasema yuko Mungu atasimama nasi. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi ambaye ameinuka, watu wameokota mawe, wanasema tulikuwa na wake zetu, tulikuwa na watoto zetu, tulikuwa na mali zetu, ukatuaminisha kwamba wewe una Mungu, tukufuate. Leo tumepoteza watoto, tumepoteza wanyama, tumepoteza wake zetu, halafu nakuja kuja hapa, oh, tulie, tutulie nini? Tunakupiga mawe. Daudi alisema hivi, kila mtu abaki hapa, nipeni nafasi nikarudishe watoto wenu na wake zenu na mali zenu, mpate kujua nina Mungu.
Come on.
Wangapi wamesoma hicho kisa? Akainuka akaanza kukimbia.
Yes.
Kamanda wa pili akaunga, kamanda wa tatu akaunga, kamanda wa nne akaunga, likaunga jeshi. Walikimbia mpaka watu wakazimia. Yaani watu walikimbia mpaka wakaishiwa nguvu, wakazimia, wakalala flati. Daudi bado ana pumzi ya masafa, anavuka mito, anavuka mabonde, Daudi anakwenda.
Come on.
Makamanda walipoiona ile neema iliyo juu ya Daudi, wakasema huyu mwanaume tunaenda naye.
Yes.
Wakaenda wakarudisha wanawake, wakarudisha watoto, wakarudisha mali, wakarudisha ng'ombe, wakarudisha kila kitu. Tunataka kiongozi mwenye uwezo wa kutupeleka masafa marefu.
Yes.
Sio kiongozi anayesema sisi hatuwezi. Unajua sisi watu wa Tabora, vipato vyetu vidogo. Sasa mchukuliane na sisi. Tutachukuliana nyinyi mpaka lini? Tunataka kiongozi ambaye hawezi kukosa vikao hata wakati hatujampa pesa. Anaweza kwenda hata kwa malori. Akaunga, akaunga, akashuka Dodoma. Watu wanafikiri amekuja na basi lile la first class, kumbe amekuja na lori la mchanga. Anajikukuta anaenda anaoga, anarudi, anaingia kwenye vikao. Mwanaume wa soka, hakuna litakalo kwama. Tunataka kiongozi shupavu. Sio kiongozi sina nauli. Kiongozi sina nauli ndio nini? Safari moja baba askofu ametutuma kuzunguka nchi nzima. Alafu akasema huko utawatunza huko. Nikaenda jimbo moja wakanipa kibuyu cha asali. Na nimepaki gari nje. Na natakiwa kutoka kanda ya ziwa na kwenda Njombe. Na ofisi kuu hatuna fedha. Nikasema Mungu ni rehema. Na lazima nifike. Na nitembee usiku kucha mpaka nifike kwenye kituo. Sasa ungekaa unalia me me utafika. Useme askofu nimekosa nauli. Ndio nini sasa? Rudisha cheti. Tutume mtu mwingine. Lakini nilifika. Niliendaje? Mbingu zilishuka. Na nikafika. Na nina gari. Na nilipata mafuta. Sasa wewe baiskeli tu inaulia utanifilisi, utanifilisi, inashindwa kufika. Hivi tunaelewana kweli hapa? Nisaidie kumgusa jirani yako, vipi unaelewa? Tunataka kiongozi kamanda, tunataka kiongozi mpambanaji, tunataka kiongozi mambo yataenda, tunataka kiongozi atakayetufikisha mbali, safa marefu. Sio tunakuwa na kachuo ka kupanda makanisa, miaka imeenda, miaka imerudi, dunia yote wameshafungua vyuo vya kupanda makanisa, wote sisi bado hatuwezi, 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 hatuwezi.
Tunataka makamanda. Tunataka makamanda ambao tukiwaweka madarakani mambo yatafanya nini? Yataenda. Tunataka makamanda. Na wewe unayepokea wajibu huu ujue unapewa wajibu wa kikamanda ili mambo yaende. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Ili na kwa nini niwaambie nini? Ni kwa sababu sina hiyo mamlaka. Lakini ningekuwa nimepewa mamlaka hata kidogo, kuna watu ningesema yule yule yule, toa majina yao hapa. Lakini acha, Mungu alisema kura, sio ukuria, kura. Na kuna tofauti ya kura na ukuria, sio ukuria, kura ziamue. Bado msiojua kabila yangu, nimewaambia kabila yangu. Wala asiwe mwenye kupenda pesa. Namba 10. Hiyo nilishaiongea, sinahitaji kuiongea. Watu wasiwe mwenye kupenda pesa. Namba 11, mwenye kuisimamia nyumba yake vema. Nilishaiongea hiyo, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, si ndivyo? Kwa mama wachungaji tupo. Au mwenye uwezo wa kuisimamia nyumba yake vema. Namba 12, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu. Sio mchungaji ambaye ameingia juzi juzi. Awe mtu mwenye upevu wa kiimani ambaye anaweza kuhandle mambo magumu ya kiimani na ya kimaongozi. Lakini jambo la 13, tena imempasa kushuhudiwa mema na watu wangapi? Wote walio wapi? Nje. Asije akaanguka katika mtego. Sifa zingine zimeandikwa katika Tito. Inasema maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, mwepesi wa anasema asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Ni kama inajirudia. Hii maana yake ni asiwe na kashfa yoyote. Siwe na kiongozi ambaye ana kashfa yoyote. Nilishangaa mahali fulani, yani mtu ana kesi inasubiri vikao vya maamuzi, wanamchagua kwa kiongozi. Waliahirisha tu kesi yake, ngoja tuende kwenye uchaguzi, alafu tufanye nini? Tunakwenda kwenye uchaguzi, watu wanamchagua. Ndio unajua hii section inatakiwa iende ICU yote. Mwingine akasema, baba wewe unajua kwa nini tulimchagua? Yaani hapa sisi wote wagonjwa, huyu ndio ana nafuu. Sema hii tena kesi. Jambo la pili, awe mtu mwanana. Nazungumza kwenye Tito, asiwe na kashfa, lakini jambo la pili, awe mtu mwanana. Awe mtu mwanana. Sijui kama Kiswahili hicho kinaelewa. Kwenye Tito 1:8 anasema bali awe mkaribishaji, mpenda watu, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Haya nayo ni marudio, nimeshayasema. Lakini jambo la tatu, awe mtu anayeliheshimu neno la Mungu. Awe mtu anayeliheshimu neno la Mungu. Maana yake akilishika lile neno la imani, hiyo ni 1:9 Tito. Vile vile kama alivyofundishwa apate kuweza kuwaonya watu na mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Tunataka mtu ambaye ana command ya neno, ana command ya neno. Kiongozi, moja ya sifa yake muhimu ni mtu mwenye command ya neno. Maandiko yanasema Yesu hakuzungumza kama walivyokuwa wanafundisha Masadukayo, na ana command ya neno. Ukisikia akisema neno, you know God speaks. Jamani, amina. Hey. Hawe mtu mwenye command ya neno. Awe mtu ambaye hawezi kuyumbishwa na neno. Na mtu yoyote ambaye anapinga neno. Awe mtu ambaye yuko tayari kuachia madaraka kama watu wote wamepinga neno. Anaambia chukueni uongozi wenu. Lakini siwezi kukubaliana na nyinyi.
Kwenye upotofu kwa sababu ya kiti. Awe mtu anayeweza kukiacha kiti. Lakini mtu yuko tu, sasa nikiacha kiti na hii posho sasa si ndio itakuwa imeenda. Tutavumilia vumilia tu hivi hivi tufike. Alafu matokeo yake ndio tunavuka na matakataka. Mtu analaumiwa, kiongozi fanya maamuzi, kuna matakataka kwenye section. Kiongozi fanya maamuzi, kuna matakataka jimboni. Kiongozi fanya maamuzi, hali ni mbaya. Oh, mimi sitaki damu ya yule mtu iwe mikononi mwangu. Unajua ukishakuwa na kiongozi anayeogopa kufanya maamuzi, mna taabu sana. Unaonaje baba unapokuwa kiongozi wa familia, yule kijana anakuja saa 8 anavyotaka, anakuja saa 9, binti yule anakuja saa 8, anakuja saa 9, halafu unafungulia mlango. Mimi sitaki ugomvi, nataka amani kwenye nyumba hii. Huyo ni baba huyo. Huyo kuna mwanaume humo ndani? Eti jamani, wewe mama wewe una mume huyo? Mlifunga milango, kamepitia dirishani, kamelala ndani hapo kabisa. Hapo kanatakiwa kale fimbo mpaka uwekwe lock up.
Yes.
Lazima ufike mahali kiongozi ukatae mambo ya hovyo. Na kama watu hawakuungi mkono, baki peke yako na Mungu wako kwenye msimamo wa neno. Mungu haendi na wengi wape, Mungu anaenda na neno lake. Tunataka kiongozi ambaye akisimama na mamlaka ya neno haogopi sura ya mtu, atalilinda na kuliheshimisha neno la Mungu kwenye maisha yetu. Kama tunamwogopa, sio wewe. Sasa tunapelekana jehanamu hivi. Tuchagulieni kiongozi ataishika nafasi, atakailinda heshima ya Mungu wetu. Hata kama huyo mtu ni Daudi, hatumjui sana, lakini ni kiongozi.
Amen.
Akisimama mbele yetu tutajua this is the chosen of the Lord. Tunataka kuiona Tabora, sio ile tuliyoizoea. Tunataka kuiona section, sio ile tuliyoizoea. Jamani, amina. Jamani, amina. Tunataka kiongozi atakayetupeleka kwa Mungu, ambaye haogopi viwango vya kimungu. Nimalizie ushuhuda huu. Mimi nilikwenda Mzumbe, nikakuta humo ndani kuna matakataka, maneno ya ajabu ajabu, matakataka mengi tu. Nikafanya mkutano, hakuna matokeo. Fanya minjili, hakuna matokeo. Kama nimuulize Mungu, kwa nini hakuna matokeo kwenye nyumba hii? Kwa nini kanisa halikui? Kwa nini hakuna madhihirisho? Kwa nini hakuna neema humu? Kwa nini? Na mimi najifahamu ni mashine,
Na ni kweli.
na kwa nini haiwezi kukoboa? Nikaenda kumuuliza Mungu, tatizo ni nati? Tatizo ni oil? Tatizo ni nini?
Au mafuta.
Nikaenda kwenye ulimwengu za anga huko kwa Mgalilaya, nikapotelea huko. Nilipotoka huko nikaanzisha kampeni ya matengenezo ya madhabahu. Nikasema praise team, nyinyi ndio huwa mnasimama na mimi madhabahuni hapa. Kwa hiyo tunaanza msako na nyinyi. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kumung'unya. Kama tulipiga maombi mpaka watu wanabebwa. Tulikuwa na vyumba viwili, chumba cha maombi na chumba cha mahututi. Ukizidiwa tunakutoa kwenye chumba cha maombi, tunakupeleka kwenye chumba cha mahututi. Ukipata nafuu unarudi mstari wa mbele. Tukapiga praise 1, tukapiga praise 2, tukapiga kwaya, tukapiga wazee. Mbona palichimbika? Palichimbika. Waliletwa watu wamebebwa hivi kama maiti, wakaondoka wanatembea. Kanisa lilishuti kutoka kwenye watu kama 300 hivi mpaka over 600 katika mwaka mmoja, miaka miwili. Mungu akanipa macho kama macho ya nyau. Nikitembea hivi ni kama naona kwenye maisha ya watu. Nikisema wewe pale, anapinduka kwenye kiti pale. Na hivi ninapotembea nikihubiri, ndivyo ninavyopendaga hata kanisani kwangu.
Kwa hiyo nikaanza kuhubiri tetemele, naona watu wanainama chini, si Mungu wangu, je, ameona nini huyu? Tunataka kiongozi mwenye uwezo wa kutupeleka masafa ya kina na Mungu, atupeleke kwenye viwango. Aliye na uwezo wa kusema baraza la waangalizi tuna tatu kavu, hakuna kula, hakuna kula. Tuko tayari tupate viongozi? Sasa sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mawazo yangu nimefuta, kampeni nimefuta, na kama nimekula hela ya mtu ndio nishakula. Sasa hivi wewe, mimi nitakuchagua wewe, yule mtu ambaye atatuongoza kwenye nafasi nitakayomchagua. Roho Mtakatifu nisaidie, na nikifanya tofauti na mapenzi yangu, mapenzi yako Baba, ole na uwe juu yangu, katika jina la Yesu. Sasa tumeyashiriki mchana huu wa leo, tumeyashiriki maneno haya ili kujenga kicho na kujenga hofu yako Mungu, ili Baba mapenzi ya kibinadamu yasisimame, kampeni za kibinadamu zisisimame, makundi ya kibinadamu yasisimame, na vituko vya kipagani vilivyotembea katikati yetu kwa namna moja ama nyingine visisimame, isipokuwa kusudi lako tu wewe Mungu. Yuko mtu uliyemchagua kwenye kila nafasi ya uchaguzi, huyo ndiye apite, katika jina la Kristo Mwokozi. Na watu wa Mungu tuseme amen.